Wapenzi watazamaji wa TMC TV, kipindi hewani ni Temeke Wiki Hii, kipindi chetu ambacho kinakuwa kinakujuza kila wiki yaliyotokea katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa wiki hii. Kwa jina naitwa Mwajabu Juma, ungana nami ili kuweza kujua kilichojiri. Karibu. Yaliyojiri katika Temeke wiki hii ni uwepo wa baraza la madiwani ambao ndani yake kulikuwa na uchaguzi wa naibu meya katika halmashauri hiyo. Wagombea katika nafasi hiyo alikuwa Mheshimiwa Juma Mkenga ambaye ni diwani wa kata ya Mibulani na Mheshimiwa Benjamin Ndalichako ambaye ni diwani wa kata ya Chang'ombe. Mheshimiwa Juma Mkenga alipata kura 18 kati ya kura 29 zilizopigwa na Mheshimiwa Benjamin Ndalichako alipata kura 11 kati ya kura 29 zilizopigwa. Kwa hiyo kwa matokeo hayo Mheshimiwa Juma Mkenga ndiye aliyeibuka kidedea na kuwa naibu meya mpya katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Temeke wiki hii ilipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Juma Mkenga kufahamu ameupokeaje ushindi huo na nini wananchi wa manispaa ya Temeke wategemea kutoka kwake.
Mimi naitwa Juma Rajabu Mkenga, ni diwani wa kata hii tuliopo sasa, kata Mibulani. Ushindi nimeupokea kwa furaha. Nimefurahi, binadamu mimi lazima niwe kwamba furahi jambo likuwa likipendeza basi unakuwa umefurahi.
Pengine wanatemeke wategemee nini?
Kimsingi mimi ni diwani kipindi cha pili, nakwenda mwaka wa 7 sasa hivi, mwaka wa 8, na nilishawahi kuwa naibu meya huko nyuma katika kipindi cha miaka 2 mfululizo. Kitu ambacho natarajia wananchi wa Temeke watarajie ni maendeleo, lakini kubwa zaidi kipaumbele ambacho nakitarajia mimi kukifanya ni kuhakikisha halmashauri sasa inapata vyanzo vipya vya mapato kutokana na hali ilivyo sasa, maanake vyanzo vingi vimeshachukuliwa na, kama mnavyofahamu, vyanzo vingine vimechukua na serikali kuu, kodi za majengo, tumeona tena wamechukua na mabango, lakini pia bado tunaambiwa na bado na nyingine zitazidi kuchukuliwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuhakikisha sisi tunabuni biashara, kubuni vyanzo vipya ili kuipatia mapato makubwa halmashauri yetu.
Kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Meya alivyoahidi, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wategemee makubwa kutoka kwake, ikiwemo na ubunifu mpya wa vyanzo vya mapato ambao vitaleta maendeleo katika halmashauri hii. Kila la heri Mheshimiwa Juma Mkenga katika utekelezaji wa ahadi zako. Pia katika kikao hicho kulikuwa na kipengele cha maswali na majibu ambayo yalielekezwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Meya na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Moja ya swali lililoulizwa lilitoka kwa Mheshimiwa Mariam Mtemvu ambaye alitaka kujua halmashauri imetoa kiasi gani kwenda benki ya DCB kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana.
Mheshimiwa Mariam Mtemvu.
Asante Mstahiki Meya kwa kunipa nafasi. Swali langu la msingi kabisa nitaliuliza baada ya kupata majibu ya swali la kwanza. Nilikuwa nataka kujua halmashauri imetoa kiasi gani kupeleka katika benki ya DCB kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana.
Mwezi uliopita, nadhani mwezi uliopita wiki mbili zilizopita tulitoa milioni 300. Tumeshapeleka milioni 300. Nadhani mwezi uliopita nadhani na milioni 300 tumeshapeleka. Siku zingine zilipelekwa milioni 576. Kwa hiyo tuna kama milioni 800 na kitu. Lakini ukichukulia hizo milioni 576 zilizotolewa, maana yake kuna hela zetu zinazunguka mle. Kwa maana kwamba kama tungezikuwa tumezipeleka kwenye kata, watu wangekuwa wamerejesha hizo milioni 576. Kwa hiyo tunasema kama tumekopesha milioni 576 na watu wanatakiwa warudishe ndani ya mwaka mmoja, maana yake mwaka unaofuatia tuna milioni 576 zingine ambazo ziko kwenye benki. Kwa hiyo nikisema kwamba ni shilingi ngapi, naweza nikachukua milioni 576 nikajumlisha na marejesho yale, kwa sababu hela zinazunguka, itakuwa ni milioni 576 nyingine imefika, lakini tumeongeza milioni 300 zingine. Kwa hiyo tuna hela zaidi ya bilioni 1 ziko benki kule ambazo tumezipeleka.
Mwisho kabisa, Temeke wiki hii ilipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Abdalla Chaurembo ambaye ni meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ili aendelee kutujuza zaidi yaliyojiri katika kikao hicho.
Na leo tulikuwa na kikao cha robo ya nne ya mwaka 2016-17. Tulichelewa kidogo kukaa kutokana na majukumu mbalimbali, Na kwa mujibu wa kanuni yetu kikao cha leo kazi zake kubwa ni mbili, lakini katika hizo kazi mbili zina vipengele tofauti. Kazi ya kwanza tulikuwa tunapokea taarifa kutoka kwenye kata zote 23 za Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Tumepokea taarifa kutoka kata zote, nini kimefanyika, na kila diwani alipata nafasi ya kueleza changamoto zilizokuwa katika kata yake na yale yaliyofanyika katika kata yake. Lakini cha pili, tulipopitisha muktasari ya kawaida ya vikao vyetu vya kota ya nne, vikao vya kamati ya mipango miji, vikao vya kamati ya fedha, vikao vya kamati ya ukimwi na kamati na mkutano wa baraza. Lakini cha tatu tulichofanya, tulikuwa tuna swala zima la uundaji, uchaguzi wa naibu meya na uundaji wa kamati za kudumu. Tumefanikiwa kuchagua naibu meya na walikuwa wagombea wawili. Mmoja alikuwa Mheshimiwa Ndalichako kutoka chama cha Chadema na mwingine alikuwa Rajab Juma Mkenga kutoka Chama cha Mapinduzi. Naamini wote mlishuhudia matokeo. Mheshimiwa Rajab Juma Mkenga kutoka Chama cha Mapinduzi ameshinda kwa kupata kura 18 dhidi ya mpinzani yake aliyepata kura 11. Lakini kikubwa na faraja zaidi tuliyoipata, ukiangalia idadi ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi waliohudhuria leo walikuwa ni chini ya 18. Kwa hiyo tuna imani madiwani wa Chadema wapo waliomuunga mkono mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha jinsi gani Chadema na vyama vingine sasa madiwani wanavyokiunga Chama cha Mapinduzi kwa yale kinachofanya. Ndio maana baadhi ya madiwani wao wameipigia Chama cha Mapinduzi leo. Lakini tumechagua vile vile wenye viti wa kudumu wa kamati. Kamati ya mipango miji tumempata Dr. Ramadhan Likimangiza kutoka Chama cha Mapinduzi, na yeye alipata kura zaidi ya 20 dhidi ya mpinzani wake ambaye alipata kura 4, na hii pia inaonyesha jinsi gani wenzetu wa upinzani sasa wanavyokiunga Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ukiangalia madiwani waliohudhuria leo wa CCM ni chini ya madiwani 18, lakini mgombea wa CCM amepata kura 20 katika nafasi ya mwenyekiti wa mipango miji. Lakini pia katika kamati ya huduma za jamii, Mheshimiwa Abdalla Mtinika kutoka Chama cha Mapinduzi naye amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, na kamati ile ya maadili ya madiwani imeongozwa na Captain Makinda aliyepata kura 4 dhidi ya kura 5 zilizopigwa, na ndugu yangu Mustafa Ismail Mungwe alipata kura 1. Ukiangalia kamati hii tumeunda wa Chadema wako wawili, CCM watatu, lakini utaona mgombea wa CCM amepata kura 4, wa Chadema amepata 1. Hii inaonyesha jinsi gani CCM katika wilaya ya Temeke inavyozidi kwenda juu na watu wanavyokuwa na imani na madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwajabu Juma. Basi unaweza kujiunga na sisi kupitia YouTube channel TMC TV. Pia tunapatikana katika Facebook kwenye akaunti ya Temeke Manispaa, pia katika blogspot yetu ya manispaatemeke.blogspot.com. Ungana nami basi wiki ijayo. Bye bye.